Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, natumai uko mzima afya kabisa na asante kwa unaweza kutufuatilia every day kwa channel yetu ya B Mamba TV. Ni Tage Kevo Mr. Content on this one, one of the best shooter mchina mosi behind the camera. Na leo tupo na mtu wangu wa nguvu ambaye anamuita VANNY BOY na tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, maana bana siku mbili tatu ambazo ziliweza kupita hapa ndo mwanetu ameweza kuachiwa. Ina maana alikuwa na kesi fulani ambayo alikuwa anamkabili na alikuwa tu hayupo na sisi. Ina maana alikuwa amefungwa, alikuwa jela, alikuwa amepelekwa akatumikia adhabu yake, lakini mwanetu ameweza kurudi na kama jinsi tulivyokuenda kupiga naye story moja mbili tatu siku zilizopita ni kwamba ataweza kurudi tena. Je, kesi yake inaendeleaje? Basi tuweze kujua mengi zaidi sana kwa audience mkubwa. Inakuwaje kaka?
Poa tu.
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Harakati vipi lakini?
Tunashukuru Mungu tu.
Mbona kinyonge sana au ndo bado stress zipo mtu wangu?
Ya.
Kabisa yani. Okay, unajua ni moja kati ya madensa ambao wanafanya vizuri zaidi sana kwa watu kwa Nyarugusu na ambao walikuwa wameshakuwa na jina zao, lakini bana kuna kitu ambacho kiliweza kutokea ambacho ilikuwa ni sitofahamu na watu waliweza kwenda kujua mengi zaidi sana kwamba kuna kesi ambayo inaukabili. Hivi unaweza kutuambia kwamba ni kesi gani?
Ni kesi ya kubaka watoto watano.
Kesi ya kubaka watoto watano.
Ya.
Pole sana lakini kwa upande wako hiyo kesi unaweza kutuambiaje ama ukweli upoje kuhusiana na kesi, ni kweli au vipi?
Asante. Sio kweli, kwa juu mimi walikuya nivamia tu mjiani tu, hao wamama watano wakakuya kunishika wakashanipiga vibao nini. Na manake hapa na mimi sielewi.
Uelewi.
Ya, na baba hivi akakuja akashanipiga makofi.
Okay.
Akanishika asema twende mpaka polini. Polisi kule asema utaenda jua kule kule polisi.
Okay.
Nje tukaenda mpaka polisi kule na sungusungu wa mzee nje tukaenda naye.
Okay.
Nikasema hao watoto mimi siwajui, hao mama mimi siwajui, walikuya nivamia tu. Aya,
Kwa hiyo ina maana tuseme kwanza kwa wale watoto unawafahamu hivi?
mimi siwafahamu.
Lakini hata mazoea nao sio watu ambao waga wanakushabikia sana.
Amna, sina.
Sasa waga wanasema kwamba inawezekana mtu aweze kazingisiwa bila sababu au mnafanana na yule ambaye alifanya hilo tukio.
Amna. Manake hapa hatufanani naye kabisa.
Naye maana wewe ni sura ngeni zaidi sana kwa watu hapa kutoka Nyarugusu kusema kwamba inawezekana upo wewe mwenyewe tu sura yako.
Ya.
Okay, hivi kiupande wa kesi ulivyokwenda mahakamani, hivi kesi ilizungumziwaje na kusema kwamba tena uweze kurudi, hivi unaweza kutuambia walikurudisha kwa nini?
Hapo kwanza inganike kwa msamana kwanza ningana nipatia msamana ningane ikaa sana kuna na moja kule na ikaa kwanza na vichama kwanza kwa jua watu wasinione nione. Lakini kesa ingalike tena huu mwezi wa 4 tarehe 19 ndio tutaenda saa rasmi tena nani kusamba kila kitu hapo.
Kuna maana kusamba, inaona ukishindwa unafungwa na ukiweza unaachilia.
Ya.
Hivi tuseme kwanza kwa upande wa hizo kesi kama hizo zishakufuata kama ngapi?
Hii ndio moja. Kwa hiyo ninga na miaka 4 niko kambini, sia manake siafuatilia hata hiyo ya kesi ya nini.
Okay.
Ya.
Lakini upo kwenye mahusiano lakini.
Ya.
Upo kwenye mahusiano. Vipi kwa hali ambayo ulikuwa unaishi na huyo mpenzi wako, mlikuwa mnaishi kibabe ama mlikuwa mnaelewana?
Huyo mpenzi tulikuwa naye akanidanganya vitu vya mingi sana.
Okay.
Ya, huyo mpenzi alikuwa anaishi wapi? Je, tu hapo.
Je tu.
Lakini kwa sasa hivi sina naye.
Kitu kama hicho.
Ya.
Hivi kufuatana na kesi kama hiyo hapo umejifunza kipi ama unaona kama vile uishi vipi sasa baada ya kukutana na kesi kama hiyo ambayo kiupande wako unasema tu kwamba walikusingizia?
Ya, mi kesi yangu mi nasema hivi, mimi tu ni ndabakia pale pale ni bachelor tu.
Kabisa.
Ya. Jo.
Kuna maana una hata mpango baada ya kesi hapa uoe mtu wangu?
Na siyakuwa nayo mpango wa kuoa kabisa.
Kitu kama hicho. Hivi ikatokea kabisa kwamba kesi ukashindwa kuimudu wakakufunga, hivi unahisi unaweza ukaokolewa vipi na watu
Hakuna. Wajua wasanii wote niliwaomba hela wakaniima wote kabisa.
wote?
Ya.
Kuonesha kwamba wana ushirikiano na wewe.
Ya.
Kuna maana kwa familia yako mpaka sasa hivi imeonyesha kutoa support kubwa sana kwa hilo swala.
Ya, wanitoa manake kiasi cha pesa 300,000 yote ndio nikatoka.
Kuna maana kule ili uweze kuachia ama kipindi ambacho walikushika walikuwa wanaomba shilingi ngapi?
Balikuwa naomba 500,000 na mbuzi juu. Hao wamama wakakataa mpaka mimi wanifunge.
Mpaka wakufunge.
Ndio nikaenda mpaka wapi Kasulu pale. Yeah.
Kuna maana aliyesababisha mpaka ushikwe ni wale watoto ama kuna mtu yote ambaye aliweza kuchomokea bana, huyu mtu hapa ndo ameweza kufanya kitu kama hichi?
Ni wale wale wa mama tu. Kwa hiyo watoto wanionaga niko natoka zangu huku kutembea na rafiki yangu.
Okay.
Ndio wakaniona mjia, njoo ule mama. Na hapo hapo ndio wakanishika. Na huyo rafiki yangu akakimbia. Akaniacha mimi mwenyewe msela.
Kuna maana aliyefanya hilo tukio ni rafiki yako, lakini wakakwambia wewe.
Ya.
Pole sana mtu wangu.
Asante.
Kuna kwa sasa hivi hapa unahitaji kufanya nini ama mawazo yako ni yapi ama future yako ambayo unahitaji?
Mi naona tu manake hapo siwezi fuatilia hata kima kitu, manake kesi ni ya ovyo kabisa, ni ya ovyo ovyo na uongo kabisa, siwezi fuatilia.
Na ni ya uongo. Lakini chunga sana mwanangu, unaweza ukabaki huko.
Amna, siwezi kubaki kwa juu wale wamama wafuatilia kesi yao, ni mimi mwenyewe na baba zangu na shangazi tu basi.
Kama hivyo. Okay, kwa watu ambao uliweza kukutana nao kule maarufu, maana unajua kule kuna watu wetu ambao wapo kule, wasanii wetu pia, ulikutana kavi na wakina nani?
Ya. Nilimwona Wizigenge tu pale mahakamani.
Ulikutana naye wapi? Mahakamani.
Ya.
Hivi unahisi ni kitu gani ambacho aliweza kukuuliza ama alikuambia nini?
Alinisalimia dogo, vipi, poa, na basi wakamuita wakamuingiza mnyumba.
Kuna maana Wizgenge naye kule bado anasonta.
Ya, kwa juu alikuwa anatuambia sema tatoka tarehe 5 au mwezi, na mimi sijui sasa.
Hamjui kama atatoka ama ni kweli.
Ya, mke wake ndiye anajua kila kitu. Ya.
Maana leo tarehe 4.
Ya.
Pole sana kwa hiyo kesi.
Asante kabisa.
Okay, basi kwa mashabiki zako ambao walikuwa wamesha kupoteza kwenye upande wa industry ya udensa ama kwenye mziki kiufupi ambao unaufanya, hivi unaweza kuwa neno gani la kuwaambia ili kuweza kuwaaga?
Mimi naomba tu washukuru tu Mungu, mimi nishatoka, washabiki yangu wafuatilia kwenye mtandaoni, kila jamii, manake warafiki wanani, wachino wanani, wote wafuatilie tu, wakina nani, wakina Nyago wafuatilie tu basi.
Na wakina Chino?
Ya.
E bana, Vanny Boy ameweza kusema kwamba mjaribu kumsaidia na muweze kumsikiliza kiupande mwingine, kwa kuwa anahitaji pia wakina Chino wamsapoti, wakina Nyagumeni muweze kumsapoti ili mwanawetu aweze kuingia tena uraiani, maana muda si mrefu atakwenda kurudishwa mahakamani na kusomewa kesi yake, na kesi ikiwa kama vile imefeli, basi tutakwenda kumpoteza kabisa mwanetu na kuweza kuozea Segerea. E bana, hii hapa ni B Mamba TV, fanya kusubscribe kama mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii hapa. Na mimi hapa ni Tage Kevo, Mr. Content of this one, one of the best shooter mchina mweusi behind the camera. Tukutane for the next time, for the next content. Ciao.